Za Kiswahili. Kwa hivyo mtazamaji ambaye ni mwanafunzi, mwalimu na mzazi, utakuwa unapata kufahamu aina za sentensi, uchanganuzi wa sentensi na mifano yake, namna watakavyokueleza mabingwa hapa. Labda nianze na mwalimu Bramwel, maanake najua kwamba umeangazia angazia mengi kupitia haya ambayo takuwa nayadadavua papa hapa moja kwa moja kwa faida ya mtazamaji ajue maana ya sentensi, alafu mifano ya sentensi imeainishwa kwa njia ngapi? Labda kuna njia tofauti tofauti ambazo sentensi zimeainishwa, itakuwa bora uweze kutuelekeza kwenye ulingo huo. Karibu.
Nashukuru kaka Kefa. Alivyosema, leo tunataka kuangazia kipengele cha lugha au sarufi, na mada yetu leo ni sentensi za Kiswahili au ya Kiswahili ukipenda.
Naam. Naam.
Mwanzo tu huwa tunaanza na dhana au maana ya sentensi. Sentensi huwa tunasema kwamba sentensi inaweza kuwa neno au mafungu, fungu la maneno lililo na maana kisarufi.
Naam.
Hatuwezi sema ni sentensi iwapo haina maana kisarufi. Lazima iwe na maana kisarufi. Na kwa mfano unasema kwamba ni neno, sentensi inaweza kuwa na neno moja.
Naam.
Bora tu ikuwe na viambishi ngeli alafu na wakati kuonyesha kwamba ni sentensi.
Naam. Naam.
Kisha iwe na mafungu ya maneno, labda kuwe na nomino, kuwe na kitenzi mbele. Sasa maana ya sentensi tunasema ni neno au fungu la maneno lililo na maana kisarufi, kisarufi.
Yenye kisarufi. Naam. Aha.
Kisha tukiendelea, tunaweza ainisha sentensi. Sentensi huainishwa kwa namna tofauti.
Naam.
Uainishaji wa sentensi inamaanisha kwamba vigezo au migao ya sentensi.
Naam.
Sasa wakisema kwamba tuainishe sentensi, sentensi huainishwa kwa namna mbili.
Naam.
Namna ya kwanza ni kwamba sentensi huainishwa kwa njia ya kidhamira au kuangazia jukumu. Unaangalia sentensi hii inatekeleza majukumu yapi au dhamira ipi au lengo lipi.
Naam.
Vile vile kuna aina nyingine ya kuainisha sentensi kimuundo. Sasa kimuundo, hapo ndipo unapata kwamba katika shule za upili unapata kwamba tunachanganua hiyo sentensi kwa njia mbalimbali ambazo tutakuja kuzitaja pale baadaye.
Naam.
Sasa tukiainisha sentensi kwa njia ya jukumu au kimajukumu au kidhamira, hapo tunaangalia kazi ya sentensi.
Naam.
Sentensi inatekeleza kazi ipi?
Naam.
Na hapo hapo ndipo tunaanza kwamba sentensi huonyesha kwamba labda kuna taarifa. Sentensi inawasilisha nini? Taarifa au sentensi arifu. Sentensi arifu tunapata kwamba sentensi ile inatuarifu kitu, inatoa taarifa, na taarifa lazima ifuatwe na kitu.
Naam.
Unaposema walimu wanafunza, alafu weke kituo, hiyo ndio taarifa.
Aha. Kabisa.
Ama useme kwamba mwanafunzi anaandika, hiyo ndio taarifa.
Naam.
Vile vile kuna sentensi aina nyingine, sentensi hisi au sentensi inayopokeza mtu hisia, mtazamaji au msikilizaji au anayesoma hisia.
Naam. Naam.
Tunaposema tu mtoto ameanguka, alafu tuweke ile alama hisi.
Naam.
We, ile hisia tunaona kwamba ni kama mshangao.
Naam.
Alafu tunaposema hisi, walimu, kwa manufaa ya mtazamaji au mwanafunzi, hatumaanishi kwamba lazima iwe ya mshangao.
Naam.
Kuna hisia tofauti.
Naam.
Kuna ile ya huruma, kuna ile ya bezo, kuna ile labda ya kufurahi.
Naam.
Sasa sentensi ikiwa imefuatwa na alama hisi, basi tunasema sentensi hisi.
Aha.
Tunapomaliza hiyo, tena tuna sentensi nyingine, sentensi ya kuonyesha labda swali.
Naam.
Sasa hapo unaona kwamba tunauliza swali, walimu wanafunza, alafu tunaweka ile alama ya kiulizi.
Naam.
Inaarifu kwamba hiyo sentensi unataka kujua, hauulizi tu, si swali balaga, kwa sababu unataka kujua kitu.
Naam.
Walimu wanafunza, mwanafunzi anaandika. Alafu sasa kwanza pia tunatumia kama kiimbo, unaona kwamba sauti kuna kupanda na kushuka kwa maombi ya sauti ili kuashiria kwamba ni swali.
Naam.
Vile vile tukimaliza swali, utaona kwamba sentensi pia hutoa maelekezo.
Naam.
Maelekezo inamaanisha kwamba naweza kupa maelekezo hapa, kaka Kefa ama kaka Fred hapa.
Naam.
Nikikwambia kwamba ukitoka hapa ukitaka kufika mjini nenda hivi, ukifika mita labda 50 au 100 zunguka hivi, ukiangalia pale mbele ukiona orofa lile ndefu, basi hapo utakuwa umefika.
Naam. Naam.
Nikisema hivyo, basi hiyo sentensi ni ya maelekezo, nimekuelekeza wewe. Sasa hayo ni maelekezo ambayo yanapeanwa na nini? Na sentensi.
Naam.
Vile vile kuna sentensi ya masharti. Masharti yamaanisha kwamba ukiambia mtu kitu yafaa atekeleze vile ulivyosema na si vingine.
Naam. Naam.
Nikisema kwamba masharti nakupa hivi,
Naam.
kula chakula hiki chote,
Naam.
Ni maanisha hivyo. Inamaanisha kwamba hilo ni sharti.
Naam.
Ama nikikwambia kwamba ukiwa hapa usiguse chochote, hiyo ni sharti.
Naam.
So sentensi ikiwa hivyo, ukiangalia wewe kama mwanafunzi au mwalimu au msomaji yoyote hivi, ujue kwamba hiyo sentensi inaashiria nini? Masharti. Vile vile kuna sentensi ambayo ni tunasema kwamba ni amrishi. Hiyo sasa ni amri.
Naam.
Nikisema ondokeni hapa, halafu niweke manufaa tu, niweke alama hisi, namaanisha kwamba hiyo ni amri ambayo mtu hafai kukiuka.
Naam.
Ukikataa, labda ukikosea, basi kuna adhabu ambayo itafuata. Ondokeni hapa, hiyo ni amri.
Naam. Aha.
Sasa hizo ndo baadhi ya sentensi ambazo tuko nazo katika sentensi, labda kwa njia ya kimajukumu, kuainisha sentensi kimajukumu. Hizo ndo sentensi tunaweza pata, na vile vile tuna sentensi sasa kimuundo.
Naam.
Tunapoangazia muundo, tunapata aina tatu za sentensi.
Naam.
Aina hizi tunaanza na ya kwanza, sentensi ambayo tunasema sentensi sahili.
Naam.
Sentensi sahili, labda nizitaje tu kwanza ndio nianze kueleza mwalimu wangu, mwelekezi wangu.
Kabisa.
Kuna sentensi sahili, vile vile kuna sentensi ambatano na kuna sentensi changamano. Tunapoanza kuelekezea moja au kuangazia moja baada ya nyingine, ni kwamba sentensi sahili huwa tunasema kwamba maana yake ni sentensi ambayo ina wazo moja kuu. Sentensi ambayo ina wazo moja kuu, basi hiyo ni sentensi sahili.
Sahili. Naam.
Labda tena kwa manufaa tu ya mwanafunzi, sentensi hiyo labda kuna sifa mbalimbali ambazo zinaweza kufanya wewe ukiona hivi ama ukisoma hivi ujue kwamba hii ni sentensi sahili.
Naam.
Sentensi hiyo huwa tunasema kwamba vile tulivyosema katika utangulizi hapo, tukisema maana yake, nimesema kwamba ina wazo moja kuu, hiyo ni sifa ya kwanza.
Naam.
Sifa ya pili, huwa na kishazi huru kimoja.
Naam.
Huwa na kishazi huru kimoja. Tunapoeleza kishazi tutakuja hapo chini tena tueleze maana ya kishazi.
Kishazi, naam.
Naam, labda kukuchichawiza tu, nyongeza nyongeza tu, wajua wakasema kichango ndo
Naam, mwalimu. Nyongeza.
Kuchangizana.
kuchangizana.
Naam.
Kuchangizana.
Labda kwa yule tu mtazamaji wetu ambaye ameweza kujiunga nasi kwa muda mfupi, mwalimu ameshadokezea bayana na faafu tu kwamba utaratibu na ufaafu wa sentensi.
Naam.
Unajua katika shule za msingi unaweza ukaletewa swali kisha ukaulizwa ni nini maana ya sentensi
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
hii. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kudokeza au kufafanua sana sana sehemu ya kwanza, hiyo sehemu ya kimajukumu au ya kitaaluma au kidhamira, kwa maana kwamba je, msemaji amedhamiria nini au kipi?
Majukumu.
Naam.
Kwa hiyo sehemu hiyo hiyo mara nyingi ndo asilimia kubwa sana inatahiniwa katika shule zetu za msingi.
Naam.
Vile vile sehemu ya kimuundo nayo basi ikabanabana sana kwenye sehemu za upili. Kwa hivyo kwa faida tu ya yule ambaye ndo mwanzo anatazama, mwalimu akishazungumzia kuhusu kule kudhamirisha kwa sentensi.
Naam. Naam.
Naam.
Je, unapomwambia mtu baba anaimba ina maana gani? Hiyo ni sentensi ya moja kwa moja imekutaarifu ama imekuarifu ama imekuelezea kuhusu kitu fulani, namna kilivyotendeka ama namna kilivyofanywa.
Imekuarifu kweli kitu fulani. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi moja kwa moja lazima ajikite kwenye mfano huo. Kwa mfano mwingine unaweza sema kwamba Kefas anaandika.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja haitakuhitaji wewe tena uulize anafanya nini.
Naam. Kabisa.
Tayari una jibu la moja kwa moja.
Kwa moja
Sentensi imekamilika.
Sentensi imekamilika. Kefas anaandika.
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 Sasa ni wewe labda kujiuliza, anaandika, huenda labda anaandika kazi zake tu, sio?
Naam.
Au labda tuseme ebo, kumbe amepata ajali.
Naam.
Amepata ajali.
Hewa, nashukuru ama nimefurahishwa kwa maelezo yako.
Naam.
Hewa, nimefurahishwa kwa nini? Kisha kuna alama za kisi ama alama za alama hisi ama kihisishi ama mshangao pale.
Kihisishi. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuonyesha kwamba msemaji anaonyesha hisia fulani. Kama mwalimu alivyoelezea awali akasema kuna hisia tofauti tofauti, zaweza zikawa hisia za majonzi, zaweza zikawa
Naam.
Huzuni, furaha.
hisia za furaha, hure na kadhalika. Kwa hiyo ni mfuasi wa bao, unaona namna bao linavyofungwa hasa katika timu, hasa iwe timu yako ama iwe timu ya timu pinzani ya timu yako, basi furaha hiyo, sio?
Naam. Naam. Kabisa. Naam.
Lakini Anapokuwa mwingine sasa kwamba timu yako ikafungwa, sasa furaha utakayoitoa sio ile ya yule
Mhm. Naam. Naam.
Ile ya mwanzo ile.
aliyefungwa. Sasa wewe samani, sio utakazozitoa sio za yule aliyefu ama mwenye timu sasa, yule shabiki ashiki wa timu hiyo hiyo.
Naam. Aliye kabisa. Naam.
Lakini wewe uliofungwa pachuka mabao mawili Jumamosi iliyopita, usifikirie nimesahau na Tottenham. Sasa hisia ulizohisi natumai sio kama za yule mwana Chelsea aliyeshinda jana.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo inatokana tu na hisia. Mwanafunzi aweza kujua, je, ni hisia zipi tunapozungumzia.
Aha.
Kumbuka alama hisi ule ni sasa tunakuja kwenye uakifishaji, sio?
Naam.
Uakifishaji
Mwanafunzi aweze kujua alama hisi inatumikaje na kadhalika.
Kana
Kwa hivyo mwalimu ametufafanulia paruanja ama ametuwekea paruanja
namna gani?
Mhm.
sasa kwa mwanafunzi kuweza kujikita katika amri hiyo. Kwa mfano pia kuna swali jingine mara nyingi linatahiniwa sana kwenye sehemu zetu za shule za msingi, maswali ya amri, kutoa
Naam. Naam.
Amri,
amri au kuamrisha kitu fulani
amrisha
Mhm.
au jambo fulani litendeke.
Litendeka.
Kwa hivyo ni mojawapo ya sentensi za kimajukumu.
Naam.
Tayari picha utaipata moja
Mhm.
kwa moja.
kwa moja, sio?
Naam. Naam.
Labda nikimpigia pasi mwalimu aweze kuendeleza, kwa sababu alikuwa tukizungumzia sehemu ya pili sasa ya kimuundo.
Katika kabisa kabisa. Naam, atakuwa anaangazia kuainisha sentensi kimuundo, alafu baadaye kaka Fred tutakuwa natuelekeza katika ile sehemu ya sifa za sentensi ambatano.
Bila shaka, bila shaka.
Naam, mwalimu tuendelee.
Asante ndugu zangu hapa. Hapa ni kama mechi bwana, naona tunapokezana vizuri.
Ndio.
Sijui kama kuna beki.
Huenda Mwalimu Makari, Mwalimu Bramwel, kabla hujaendelea, sijui wewe ni shabiki wa timu gani?
Naam, naam ndugu. Mimi jana tulikuwa kwenye uwanja. Sasa ulisema nitumie kihisishi kipi sijui kwa sababu ni matatu.
Nyinyi ndo wale mkishinda mnajitokeza, mkishindwa mnatokomea.
Wanaingia chini ya maji kabisa.
Sawa tu.
Wataalamu husema kwamba usipopiga nduru wakati wa majonzi ni lini utapiga nduru kaka? Na wakati wa furaha pia kila mtu ajue.
Lazima afurahi. Kwa hivyo tuelekeze kwenye hiyo sehemu kwa sababu ya muda.
Haya. Haya. Tulikuwa katika kuainisha sentensi kimuundo, tulikuwa tumeshamaliza kuainisha sentensi kidhamira vile ambavyo kakangu Fredi amechangia.
Naam. Mhm.
Sasa tuna kimuundo, tulikuwa tumesema kwamba tuna sentensi aina tatu. Nilikuwa naelezea sentensi sahili.
Mhm.
Nikasema kwamba ile sahili ni sentensi iliyo na wazo moja kuu au iko na kishazi huru kimoja.
Naam. Mhm.
Na nilikuwa nimetoa sifa itakuwa kwamba moja ni sentensi ambayo ina wazo moja kuu.
Naam.
Sifa ya pili ni kwamba ina kishazi huru. Kishazi huru ni aina ya kishazi ambacho kinawasilisha ujumbe uliokamili kisarufi, au sentensi ile inakamilika kisarufi.
Aha. Kisarufi.
Naam. Sasa sentensi ile, labda tukitoa mifano tu ya sentensi sahili, nilisema kwamba sentensi katika utangulizi wangu walimu, mkikumbuka, nikasema kwamba sentensi inaweza kuwa neno moja.
Mhm. Naam.
Unaposema tu anaimba, hiyo ni sentensi kamili.
Naam. Aha.
Kwa sababu gani? Ina viambishi ngeli au viambishi vya tuseme nini, nafsi.
Naam.
Nafsi.
Alafu pia ina wakati.
Mhm.
Sasa ikiwa hivyo imekamilika, anaimba uweke kituo, anacheza uweke kituo, anasema vile kaka Fred amesema.
Naam.
Sentensi hiyo mtu akikwambia anaimba, hutamuuliza kuimba ndo nini?
Naam.
Ni mambo ambayo tuwaelewa, tutagusana nayo kila wakati.
Aha. Naam.
Labda uulize anaimba wimbo gani.
Kabisa.
Sasa tukisema kwamba sentensi sahihi inaweza kuwa na neno moja, vile vile sentensi inaweza kuwa na fungu la maneno.
Naam. Mhm.
Tuseme kwamba msanii anaimba wimbo mzuri.
Naam.
Unaona kwamba wazo hapo ni kuimba.
Kuimba bila shaka.
Walimu wanafunza somo la Kiswahili.
Mhm.
Unaona kwamba wazo hapo ni kufunza.
Naam. Naam.
Hayo mengine ni maelezo, kama somo la Kiswahili ni kama kivumishi ama tupate vielezi ambavyo vinakuja kuelezea tu juu ya kitenzi.
Naam. Naam. Na mwalimu hapa labda tutolee mfano.
Naam. Naam.
Kaka Fred anakunywa.
Anakunywa.
Hili lazima litaibua maswali.
No, hakuna kuibua maswali pale. Tayari moja kwa moja imekamilika.
Sentensi imekamilika, anakunywa. Lakini
Anakunywa, sio?
Anakunywa.
labda kuna yule ambaye atajiuliza.
Haijalishi sasa hapo ni yeye mwenyewe anayekitenda kitendo hicho ndiye anayejua anakunywa nini.
Naam.
Anakunywa.
Kama ni maziwa, kama ni maji, kama ni nini?
Naam. Vinywaji vingine vimo hapa.
Maziwa, maji, soda.
Vinywaji hivyo bila shaka soda na kadhalika, bila shaka.
Naam. Aha.
Lakini mara nyingi ukiambia mtu, ukimuuliza tu nikutane nawe njiani kaka, nikuulize wewe hunywa?
Naam.
Jibu lako litakuwa lipi?
Unajua kuna baadhi ya sentensi ama baadhi ya ule nafikiri ni sehemu ya mawasiliano ambayo tayari yamekaririwa.
Mawasiliano.
Naam.
Tayari unaposema kwamba siku hizi Kefas hunywa, moja kwa moja mtu kwa sababu amekariri kwamba
Hunywa. Mtu
But ai.
naam.
badala ya kuuliza hunywa nini, maziwa ama
Hunywa nini?
Aha.
labda tulikuwa tukizungumzia kuhusu walikuwa Nyinyi wawili mlikuwa mkizungumzia kuhusu labda huyu hanywi maziwa, huyu
Ndio.
Mm.
hanywi, huyu hanywi. Lakini siku hizi ama mimi nikaja nikasema, bwana, mbona kwani siku hizi wewe hunywi siku hizi?
Naam.
Mm.
Naam.
Ona wale wawili ndio wanaelewa ule muktadha wa yale mawasiliano.
Muktadha.
Lakini kuna kule kukariri baadhi ya vitendo vilivyokariri.
Kabisa.
Unaposema kwamba mwalimu Witkin siku hizi, wachana naye bwana yule bwana.
Hunywa.
Hunywa. Sasa unashindwa kabla ya kumuuliza bwana Witkins hunywa nini mwanzo,
Mm.
Naam.
wewe tayari una maelezo fungamano ya kwamba labda hunywa vileo na kadhalika.
Naam. Aha. Kabisa.
Mm.
Sawa sawa mwalimu. Tuendelee.
Asante sana. Haya, tumemalizana na sentensi sahili, mifano ndivyo tulivyotoa.
Naam.
Tunapiga hatua tukienda kwa sentensi ya pili ambayo ni sentensi ambatano.
Ambatano.
Sentensi ambatano.
Naam.
Na naam, labda una
Labda kufafanua tu ama kuelekeza hiyo ya sentensi
Kabisa hiyo sentensi ambatano.
sahili.
changini.
Yes, naam.
Nafikiri ulivyotagusa ama ulivyotuelezea kuhusu sentensi sahili,
Sahili.
Naam.
nafikiri kama kuna mwanafunzi anatia chini ama ananakili, ataweza kutofautisha kati ya miundo hii yote mitatu tutakayozungumzia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo awe makini.
Naam.
Sasa wewe ukatuelezea kuhusu sentensi sahili kwamba hii huwa na wazo moja kuu peke yake,
Sahili. Kuu. Naam.
Naam.
lakini sasa tofauti tunapokuja kwenye sentensi yetu ya pili ambayo ni sentensi ambatano, hii nayo huwa na mawazo mawili.
Ambatano. Mawili. Naam.
Naam.
Hasa mwanafunzi aweze kutofautisha hapo, kwa kuwa endapo anaweza kuuliza swali la kijinga tu kwamba labda ataje aina ya sentensi kimuundo, akirejelea kimuundo.
Kimuundo.
Kwa hivyo hapa huwa na mawazo mawili.
Naam.
Na je, mawazo haya yanatokana vipi? Yanatokana kwamba sentensi ambatano aghalabu, sio kwamba hata aghalabu, niseme kikawaida tu, huwa na kiunganishi.
Naam.
Unakiungana.
Kwa hiyo endapo basi sentensi yeyote iwayo ile basi ina ama imejumuishwa na kuorodheshwa kwa nini? Ama na kiunganishi, basi moja kwa moja hiyo ni sentensi ambatano.
Naam.
Ambatano.
Ambatano.
Kwa sababu huenda labda mwanafunzi akauliza tofautisha kati ya sentensi sahili na sentensi ambatano
Sahili na ambatano.
Ambatano au sentensi changamano. Naam.
ama changamano. Kwa hivyo sasa kwa sasa hivi tukafika sehemu ya pili, aweze kujua tu sentensi ambatano huwa na mawazo mawili,
Naam.
Mawili.
Naam.
kisha na huwa na kiunganishi.
Kiunganishi.
Je, kwa sababu gani tumesema mawazo mawili? Kwa sababu tumesema mawazo mawili kisha tukaleta kiunganishi.
Naam.
Bila shaka kiunganishi huunganisha vitu viwili au mawazo mawili.
Vitu viwili.
Ni sawa na barabara, kuna daraja. Na tunapokuwa na daraja kumaanisha tunavuka barabara ya upande wa pili ama upande wa kaskazini tunaenda upande wa kusini
Kusini,
Wa kusini. Naam.
au magharibi tuende mashariki. Kwa
mashariki,
Mashariki.
hivyo tunatoka sehemu hii tunakwenda sehemu nyingine ya pili.
sehemu nyingine.
Kwa hivyo kiunganishi hapa ni daraja.
Naam.
Kwa hiyo wanafunzi mara nyingi, mimi wanafunzi wangu nimewapa dhana kwamba kiunganishi ni sawa na daraja tu, kile kitu ama ngazi, hivyo vidato vya ngazi ama stairs zile.
Naam.
Kwa hiyo zinataka kukuunganisha wewe kutoka kwenye ghorofa ama jumba la kwanza hadi la juu. Kwa mfano, tunapokuwa na vidato kwenye haya magorofa, haya majumba jumba haya. Kwa hiyo kazi yake ni nini? Ni kukuunganisha kutoka kwenye ghorofa ya chini hadi ya juu.
Naam.
Sasa ni wazo sawa tu na sentensi ambatano.
Naam.
Huwa na mawazo mawili. Pili ni sentensi mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi samahani.
Kiunganishi.
Kiunganishi.
Naam.
Labda nikikupa mfano mzuri. Tunda bivu la Butama anaelekeza kipindi cha dawati la lugha, ilhali mwalimu Makari na kaka Fred wanachanganua.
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 Kwa hivyo hapa kuna kuelekeza na kuna kuchanganua.
Na kuchanganua.
Kuchanganua. Naam.
Sasa haya mawazo mawili yanafungamanishwa vipi? Kwamba huyu mmoja anasababisha wazo la pili liweze kufanya nini? Liweze kutendeka, ambayo sasa wewe unatuelekeza sisi
Litendeke, naam. Kuchanganya.
Kuchanganua.
kuchanganua.
Naam.
Bila shaka.
Aha. Na kuna hii sehemu ambayo pia tunapata kwamba huwa na vishazi.
Vishazi, vishazi,
Vishazi.
Bado humo
vishazi.
Labda kwa faida mtazamaji tu ajue maana ya kishazi.
humo vile vile, naam.
Kishazi ni nini?
Naam.
Alafu pia inahusikaje na masuala ya sentensi ambatano.
Naam, asante kaka Fred kwa mchango wako, na hapa mwelekezi wetu Kefa ameuliza kwamba tuzungumzie mambo ya kishazi.
Naam.
Kishazi huwa tunasema kwamba ni sehemu ya sentensi iliyo na kiima na kiarifa.
Mhm.
Tunaposema kiima, tuwamaanisha kwamba ni sehemu labda ina nomino au viwakilishi vya nomino au useme kundi nomino.
Naam. Mhm.
Sasa sentensi, tunaposema kwamba sentensi ina neno moja, unaposema hiyo inachukuliwa kwamba ni kundi nomino ama inaashiria nini?
Mhm.
Kwa sababu imechukua viambishi ngeli, basi hiyo sehemu ya kwanza ni kiima.
Naam. Naam.
Kiima ni nomino au sehemu inayochukuliwa na Viwakilishi vya nomino.
Aha.
Tunaposema kiarifa, kiarifa inatokana na neno arifu, kuarifu au kutaarifu, kumfahamisha mtu.
Naam. Naam.
Sasa tunaposema iko na kiarifa, basi hapo kuna kitenzi. Ehe. Na mara nyingi kitenzi sioni kwamba kina viwakilishi.
Naam.
Kitenzi kinajitokeza tu vizuri vile kilivyo.
Naam.
Unajua nomino inaweza kuwa na kiwakilishi au vivumishi, lakini kitenzi hakina viwakilishi, ni kitenzi chenyewe.
Naam. Kabisa.
Sasa tunaposema sentensi ile ambayo tunasema kwamba ni kishazi huwa na kiima na kiarifa.
Naam.
Lazima ikuwe na hizo sehemu mbili.
Naam.
Ndiposa tunapata aina mbili ya vishazi, Bwana Kefas.
Naam.
Tunapata kishazi tegemezi na kishazi huru.
Huru.
Sasa kile tegemezi ni kile ambacho hakijisimamii kimaana.
Naam.
Kinaweza kuwa kwamba kinaegemea ama kinaning'inia. Eh? Unaposema tu mwalimu aliyekuja
Alifanya nini?
alifanya nini? Unaona maswali cha kwanza hata sijakuambia uniulize, labda hata kaka Fred naye ana swali lake.
Bila shaka.
Naam, naam.
Unaposema tu mwalimu aliyekuja, gari lililonunuliwa, unaona kwamba sehemu hiyo haikamiliki kimaana.
Naam.
Nyumba iliyojengwa ama nyumba ijengwayo.
Naam.
Sasa unaona kwamba sehemu hiyo haikamiliki. Sasa sehemu ambayo haikamiliki katika sentensi na haikamilishi maana kisarufi, basi hicho ndo kishazi tegemezi.
Aha.
Kinategemea yani maneno mengine ili kujijaliza ama kutoa ujumbe ulio kamili.
Ndio.
Alafu sehemu ya sentensi ambayo inatoa maana kamili ndiyo ndo tunasema kwamba ni kishazi huru.
Naam.
Kwa mfano hizo sentensi ambazo nimetaja mwanzo, mwalimu aliyekuja anafundisha.
Naam. Ndio.
Unaona kwamba sasa imekamilika.
Sentensi imekamilika.
Hautaniuliza anafanya nini. Nyumba iliyojengwa imepakwa rangi.
Ndio.
Aha. Gari lililonunuliwa ndo hili.
Ndio.
Sasa unaona kwamba sehemu ya pili inakamilika. Sasa kishazi ama sehemu ya sentensi inayokamilika kimaana, basi ndio tunasema kwamba ni kishazi huru.
Huru.
Labda kwa manufaa tu pia ya mwanafunzi, mwalimu na mtizamaji, kutoa tu mifano ili apate kufaidika pia.
Mifano, naam. Naam.
Wakati tunasema kwamba tutoe sentensi, tuseme kwamba kishazi huru na tegemezi vinajitokeza vipi. Tunaweza tunga sentensi alafu tuanze kutoa labda ile mifano.
Naam.
Vile nimesema kwamba mwanafunzi aliyejiunga nasi juzi ameteuliwa kiranja.
Naam. Aha.
Mwanafunzi aliyejiunga nasi juzi ameteuliwa kuwa kiranja.
Naam.
Sasa kishazi tegemezi kitatokea vipi?
Naam.
Tutakaposema mwanafunzi aliyejiunga nasi juzi, hapo ni kishazi tegemezi. Hiyo sehemu kaka Fred unaona kwamba haina maana kamili, haijakamilika.
Naam. Haijakamilika. Ndio.
Alafu ile ilisalia ameteuliwa kuwa kiranja, hiyo sehemu ni kamili.
Kabisa.
Sasa ile kamili hiyo ni kishazi huru.
Huru.
Kwa sababu gani? Inajisimamia, haitegemei mtu yoyote, hamna utegemezi wowote hapo, inajisimamia kimaana, inatoa maana kamili.
Ndio. Kamili. Naam.
Unaposema mji uliopendekezwa na rais kuwa jiji kuu ndo huu, sehemu ya kishazi tegemezi itakuwa mji uliopendekezwa na rais.
Naam. Aha.
Unafika hapo, unaona kwamba utauliza umefanyaje, ni mji upi?
Kabisa. Fanyaje? Naam.
Lakini unaposema ndio huu, ndio inachukulia kwamba ni kitenzi ambacho labda ni kishirikishi.
Naam.
Mtu anaweza fikiria kwamba hiyo sentensi labda pia haina kitenzi.
Naam.
Unaposema ndiyo, huyu ndiye, kitenzi chenyewe kitakuwa ndi.
Naam.
Sasa unaona kwamba hiyo sehemu ya pili inakamilika.
Ndio.
Halafu kishazi si lazima labda kuanza kuangalia tu utabainisha vipi kama kuna kishazi tegemezi katika sentensi kwa manufaa ya mwanafunzi. Ni wengi sana unatagusana nao, wanakuuliza kaka, hii sentensi ni aina gani?
Ndio.
Labda wewe kaka Fred vile unavyofunza pia unaweza ulizwa maswali kama hayo.
Kabisa.
Changamoto kama hizo mwanafunzi anazikabili vipi?
Aha.
Bila shaka.
Naam.
Labda naam, bila kuchachauza endelea, na kisha nitaongeza.
Sawa sawa. Sasa hapo mwanafunzi yafaa aangalie nini? Ukitaka kujua sentensi ni sentensi changamano, utajua vipi? Lazima kwamba sentensi hiyo itakuwa na vitu fulani.
Naam.
Sentensi hiyo lazima iwe na kirejeshi mwanzoni.
Naam.
Inaweza kuwa vile tunavyosema mwalimu aliye, unaona hapo kuna orejeshi hiyo ye, aliyekuja.
Naam.
Sasa ukiona sehemu hiyo ya kwanza, basi hiyo sehemu ni kishazi tegemezi. Kwa sababu gani? Kuna urejesho ama kirejesho ambayo labda kinarejelea kama kivumishi.
Ndio.
Haya, vile vile unaposema mwalimu ambaye alikuja leo ndiye huyu.
Huyu.
Sasa unaposema ambaye, kuna kirejeshi amba.
Amba.
Ndio.
Hiyo sehemu ya mwanzo, mahali ambapo kirejeshi kinapatikana, ndipo tunasema kwamba sentensi hiyo ni sentensi ambayo ni
Naam.
Changamano.
changamano. Kwa sababu gani? Ina kishazi tegemezi.
Kabisa.
Na si lazima iwe tu na kirejeshi, pia kuna kia masharti. Ukiona kwamba imetumiwa ama kimetumika mahali kile kiambishi cha kia masharti, unaposema akija nitampokea, vile mmenipokea kwamba nikija nimefurahi sana, akija tutampokea.
Naam. Ndio. Ndio.
Hiyo ki inaonyesha kwamba kuna masharti. Mbona iwe ya masharti, kaka Fred? Ni ya masharti kwa sababu inamaanisha hauwezi mpokea iwapo hajaja.
Hajaja bila shaka.
Kabisa.
Iwapo hajaja, ama tutumie mfano huu, nikila nitashiba.
Utashiba.
Inamaanisha nini? Huwezi lala siku mbili tatu hujala,
Maanisha usipokula basi utashiba.
utashiba.
Naam.
Ama nikikoga nitakuwa nadhifu.
Kabisa.
Lazima ukoge kwanza, japo kuna wengine wanajirashia siku hizi manukato, wanajiremba tu.
Kabisa. Naam.
Kama akina mama fulani sitaki kumtaja kwa usalama wangu ndani. Japo mwengi naam.
Na naam.
Anashinda akijirashia marashi ili avutie.
Kabisa. Kwa hivyo naam, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tunazidi kudadavua mengi hapa kuhusiana na aina za sentensi, namna bingwa hapa Bramwel alivyoangazia na kaka Fred pia katika sehemu ya pili kuhakikisha kwamba unapata uelekezi. Naamini kwamba wakati ambapo unapiga gumzo studioni unafurahia, kando na kufurahia, kama wewe ni mwanafunzi unanakili mawili matatu kuhusiana na yale ambayo tunayachanganua moja kwa moja. Na kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya upili ama shule ya msingi, najua kwamba hili litakuwa linakufaa zaidi.
Kefas.
Labda kaka Fred.
Kefas, yupo rafiki yako hapa ananiambia hebu msalimu Kefas na umwambie karibu nyumbani.
Asante.
Alfred Lebawoi, baadhi ya mashabiki wako na vile vile mashabiki sana ashiki wa kipindi cha Dawati la Lugha. Anasema tumsalimu Bwana Makari.
Nashukuru. Asante.
Asante sana kaka.
Lebawoi Alfred yule mwandishi, vile vile ni malenga katika uwanja wako Mwalimu Makari.
Naam.
Asante, huyo lazima tutakuja kujuana huyo.
Bila shaka.
Asante. Kwa hivyo kaka Fred, tuelekeze sasa, tumeangazia sifa za sentensi changamano, sio eh? Kwa hivyo kama kuna mifano tutolee mifano, kisha tutakuwa tunamaliza kitengo hicho pamoja na mwalimu.
Nafikiri bila shaka.
Naam.
Nafikiri mwalimu alikuwa tayari ametupa baadhi ya mifano, na kama mwanafunzi hasa yule aliyekuwa akinakili amekuwa makini, amegundua jambo.
Naam. Naam.
Wajua mara nyingi kwenye dawati kitu ambacho tunasisitiza na kuwasisitizia wanafunzi ni kwamba
Naam.
Naam.
kila hatua ya maelezo tunayotoa lazima mwanafunzi aweze kutoa ama kuangalia, je, ni vipande vipi vinatofautiana.
Naam.
Je, sentensi changamano nayo inatofautiana vipi na sentensi hiyo nyingine na kadhalika ya ambatano au sahili.
Naam.
Kwa hivyo labda tu kuchachawiza alichokisema mwalimu kabla ya nafikiri alikuwa ameshatoa baadhi ya mifano.
Mifano. Naam.
Mifano.
Aha, kwa mfano mwanaspoti yule aliyekuja ametuzwa na meneja ama ameletwa ugani na nani?
Naam.
Na meneja.
Meneja.
Kwa hivyo ili kutambua sentensi changamano ni kwamba mwanafunzi lazima aisome sentensi hiyo yote. Alafu ni nyepesi tu kwa sababu baada ya kuisoma yote ataona moja kwa moja haileti maarufu kama unavyosema, kuna msemo unasema kwamba haileti shangwe.
Naam. Naam. Naam.
Yaani haileti dhamira ya kutaka kutafsiri kilichoandikwa au kilichosemwa. Kwa mfano unaposema tu mwanaspoti yule aliyekuja, tayari kuna alama za dukuduku kwenye akili zako.
Aha. Ndio.
Aliyekuja, aha, yani unatarajia yule msemaji aendeleze kauli yake, japo akakwamia pale pale.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kauli tegemezi.
Naam.
Tayari hata wewe mwenyewe unategemea amalizie kauli hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja ni sentensi changamano.
Naam. Changamano.
Lazima ikuchangamshe uone ni kipi kitakachotokea baadaye, sio?
Naam. Naam.
Ama tunaposema kwamba Kefas akija leo jioni kwangu basi atanipata. Kwa mfano naposema kwamba Kefas akija leo jioni,
Atafanya nini?
Akija leo jioni ni nini?
Naam.
Kwa hiyo tukiwa na Mwalimu Makari hapa atashangaa, atafanya nini?
Atafanya nini? Kabisa.
Atafanya nini? Nitakuwa bado nasikiza.
Bado unasikiliza.
Atapokelewa vipi?
Atapokelewa vipi ama ni kipi sasa?
Ama atatutimua.
Hawa akija atatutimua hapa.
Naam.
Kwa hivyo lazima kuna alama za maswali ama alama za dukuduku
Ndio.
Naam.
zinakuja, zinajenga tu kwenye fikra zako.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi, nafikiri kama kwa wale wanafunzi wanaotufuatilia ama waliotufuatilia mwanzoni, ameweza kutofautisha kati ya sentensi hizi sahili, ambatano na vile vile changamano.
Naam. Na changamano.
Labda kama Mwalimu Makari ana nyongeza ya ziada.
Kabisa.
Asante, hakuna ziada mbovu.
Naam.
Huwa tunasema hivyo kama Waswahili, na Waswahili ni waungwana kila siku.
Bila shaka.
Asante kwa Kuongezea na kuchangia changia ili tuweke mfupa nyama kwenye mfupa, samahani, ili ilike na kila mmoja, hata wale vibogoyo labda wanaweza guguna.
Naam.
Naweza kutafuna.
Hiyo sentensi changamano hapo, kaka zangu, hapo ndio kuleta kizungumkuti kwa wanafunzi wengi, hata wataalamu wengi.
Naam.
Unaona kwamba tunashauriana hapa na pale, bado tu kuna vigezo vingi vya kuainisha ile sentensi. Nilikuwa nimetaja kuwepo kwa kirejeshi, ya pili nikataja kuwepo kwa kiambishi cha masharti.
Naam.
Vile vile kuna viunganishi, vile viunganishi vya kinyume. Ukiona kwamba sentensi ina viunganishi vya kinyume, useme kwamba ijapokuwa alikuwa mrefu hakuweza kufikia dari.
Naam. Naam.
Yaani inamaanisha huyu mtu ni mrefu ndio, lakini bado hakufanya nini?
Hakufikia dari.
Hakufikia dari. Sasa inamaanisha kwamba ijapokuwa ni mrefu, unaona kwamba hiyo sentensi inafika hapo mrefu, ni kishazi tegemezi.
Naam. Naam.
Sasa ukiona hiyo pia inaashiria kwamba hiyo sehemu ya kwanza ni kishazi tegemezi, ya pili hakufikia dari, inamaanisha kwamba ni kishazi huru.
Naam.
Vile vile unaweza pata kwamba ingawa aliamka mapema hakuwahi gari.
Kabisa.
Yamaanisha kwamba unaweza amka alfajiri, ukifika hivyo gari liliondoka, umefika saa 12 kwenye stand au stage, unapata kwamba gari liliondoka saa 11 na nusu.
Naam. Naam. Aha.
Sasa inaonyesha kwamba ingawa, ukisema tu ingawa aliamka mapema, unaona kwamba bado maswali yapo.
Kabisa.
Mbali na viunganishi vya kinyume, pia kuna matumizi ya po, kiambishi po. Atakapofika ataandaliwa chakula murua.
Chakula. Naam.
Sasa unaona hiyo po mahali imejitokeza sehemu ya nyuma, inaonyesha kwamba ni kishazi tegemezi.
Naam.
Atakapofika, unaona kwamba utajiuliza atafanya nini. So ya mbele, ile sehemu ya mbele tutamwandalia chakula murua, ndio sasa inaonyesha kwamba ni kishazi huru.
Naam.
Sasa matumizi ya po pia hapo inaangaziwa.
Naam.
Kisha kuna matumizi pia ya nge na ngali. Ukiona kwamba amesema ningeliamka asubuhi ningeliwahi gari.
Naam.
Sasa hapa labda kwa manufaa ya mtazamaji au mwanafunzi, hapa kuna vishazi tegemezi viwili. Sasa tunapoangalia sentensi, si lazima sentensi kuwa na kishazi huru na tegemezi ndipo kamiliki.
Naam.
Hapana. Sentensi inaweza kuwa na vishazi tegemezi viwili.
Naam.
Unaona ukitumia nge, angeliamka.
Angelifika mapema.
Sasa ukitumia sehemu moja inamaanisha kwamba lazima ujazie, ujalize huko mbele ndipo itoe nini.
Ukamilishe. Naam. Naam.
Sasa ukiona nge au ngali, alafu kuna matumizi ya nge na ngali, za zingine huwa wanauliza nge inamaanisha nini kwa manufaa tu ya mwanafunzi.
Naam. Naam.
Wakitumia ngeli mara mbili yamaanisha kwamba kuna uwezekano. Ningeliamka mapema, ningeliwahi gari. Inamaanisha kwamba muda wa kutenda vile vitendo umekwisha, lakini una uwezo wa kufanya, una nafasi bado, unaweza tekeleza hilo jambo.
Nafasi bado.
Lakini wakitumia ngali inaonyesha kwamba hakuna uwezekano.
Naam.
Ningaliamka mapema, ningaliwahi gari. Inaweza kuwa gari labda huenda mara moja.
Naam.
Sasa hivi lilivyoenda hivyo haliwezi rejea.
Naam.
Sasa ukitumia ngali inaonyesha kwamba hakuna uwezekano.
Aha.
Bila shaka.
Hivyo ndivyo vigezo labda vinaweza tusaidia. Alafu mwisho tu huwa tunasema kwamba kishazi tegemezi kikiondolewa katika sentensi, bado sentensi inasalia na maana asilia.
Naam.
Bila shaka.
Naam.
Unaweza kiondoa.
Naam.
Unaposema kwamba alipoingia tuliamuka tukashangilia.
Naam. Aha.
Uondoe kishazi tegemezi alipoingia, sentensi bado itabaki tuliamuka tukashangilia.
Naam.
Unaona kwamba bado inabakia na maana ile asilia.
Ndio. Naam.
Hivyo ndio vigezo ambavyo vinaweza saidia mwanafunzi au mwalimu au mtaalamu yote wa lugha ili tupate kubaini au kung'amua waziwazi sentensi hii ni sentensi changamano.
Naam. Asante.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa West TV. Kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Dawati la Lugha. Tumepambanua mengi na kuchanganua yale ambayo yanahusiana na sentensi za Kiswahili, na kuna baadhi ya jumbe ambazo pia naziona, lakini kabla ya kusoma jumbe ambazo zimechapishwa chapishwa pale mtandao na kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi, tuangazie labda hii sentensi.
Naam.
Kaka Fred ameanza kuimba. Kaka Fred ameanza kuimba baada ya kusali. Kaka Fred ameanza kuimba baada ya kusali.
Ameanza kuimba baada ya kosa. Naam.
Tunaweza sema kwamba ni sentensi ya aina gani?
Sentensi hiyo ndugu Kefas, hiyo inaonekana kama sentensi ambatano.
Ambatano.
Kwa sababu gani? Kumbuka mwalimu mwanzo alituelezea na hata nami nikaeleza kwamba sentensi ambatano huwa na mawazo mawili.
Ndio.
Mawazo mawili yaliyounganishwa kwa kiunganishi.
Naam.
Ukiangalia hii sentensi yako kaka Fred, Alianza kuimba.
Ndio.
Waona kwamba kuimba ni wazo la kwanza.
Ndio.
Wazo la pili ni kusali.
Aha.
Kisha kuna kiunganishi hapo katikati, baada ya.
Aha.
Waona kwamba ni kiunganishi ambacho kinaashiria labda kiunganishi cha wakati, baada, kabla.
Naam. Mhm. Naam.
Ehe. Sasa sentensi hiyo kwa madhumuni hayo, sentensi hiyo ni sentensi ambayo tunasema kwamba ni ambatano.
Aha.
Naam.
Asante. Kuna ujumbe unapokea hapa kutoka kwa Bonville Maheri, mmoja wa shabiki wetu hapa anasema kwamba kaka Fred, tunapozungumzia sentensi ambatano tunasema kuwa ni sentensi yenyewe yenye, natumai kwamba nitazamia kusema sentensi yenye.
Naam. Naam. Yenye.
Amesema ni sentensi yenyewe yenye mawazo mawili au zaidi
Mawazo. Naam.
Bila shaka.
na huwa na kiunganishi.
Naam.
Swali langu ni je, lazima sentensi ambatano iwe na kiunganishi? Kwa kuzingatia sentensi ifuatayo: baba analima, mama anapika wali. Baba analima kipumuo, mama anapika wali.
Wali.
Labda tusaidiane hapo kaka Fred au mwalimu Bramwel.
Naam, ameuliza vizuri.
Naam.
Kuna mahali ambapo nimekutana na mifano ya sentensi kama hizo.
Mhm.
Sasa sentensi iwapo hautaki labda iwe na kiunganishi, unaweka kipumuo vile alivyoweka hivi.
Bila shaka.
Sasa hapo amekuwa mjanja sana kaka, wewe mjanja wewe. Na hapo amemaizi ile ambayo tunasema kwamba kuangalia kwamba lazima iwe na kiunganishi si lazima.
Bila shaka.
Naam.
Kiunganishi kinaweza tumika kile kipumuo kiwe kama kiunganishi.
Mhm.
Kwa nini?
Naam.
Kimeunganisha mawazo mawili.
Naam.
Kuna wazo la baba kulima, alafu mama kufanya nini?
Kupika wali.
Kupika wali.
Na vile vile kuchangia awali mwenyewe akatuambia hata nani, nafikiri ni mwalimu Bonville.
Bonville. Naam.
Nafikiri awali ametanguliza kwa kusema kwamba sentensi ambatano imeambatana ama kuna kule kuambatanishwa kwa mawazo mawili,
Mawazo mawili.
Kabisa.
au kwa lugha rahisi tu basi tueleweshe hivi,
Naam.
Naam.
kuambatanishwa kwa vitendo vingapi?
Viwili.
Viwili vinavyofanyika.
Naam.
Naam.
Sasa kwa kuwa vitendo viwili, haya ni mawazo mawili. Kwa mfano unaposema anatembea, anapika, haya ni mawazo la kutembea, wazo la kutembea, wazo
Mawili. Kutembea na kupika.
Kupika.
la kupika.
Naam.
Kwa hiyo tukasema kwamba mojawapo ya sifa ni kwamba aghalabu kuna matumizi ya viunganishi, sio?
Naam.
Mhm.
Lakini kwa mujibu wa unajua mtahini ni mtahini, mtahini anakuja na mbinu fulani. Kwa hivyo anaweza kukwepesha sasa matumizi ya kiunganishi na akatumia matumizi asalie tu na wazo ama sifa moja ya kuwa kwamba ina mawazo mawili.
Moja.
Mawili.
Mhm.
Kwa hivyo kwa mfano sentensi yake sawa kabisa, asilimia 100% sentensi ambatano.
Aha. Bila shaka hivyo ndio mambo yalivyo. Jumbe zipo nyingi, pia nitakuwa nakupa nafasi kaka Fred pamoja na mwalimu Bramwel iwapo na jumbe zozote tuziangazie.
Naam.
Kuna bingwa hapa ambaye pia ni mfia lugha anaitwa Alfred Liboi, anasema kwamba anafuatilia akiwa maeneo ya Nakuru.
Lebaoi yule.
Anasema kwamba wape salamu walimu studioni.
Asante, tumepokea.
Asante, wameshapokea ujumbe. Alafu Musamali Luke Junior anasema kwamba anatazama nikiwa kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kimilili, mnafanya kazi nzuri. Asante.
Bana.
Veterinary Wangila, nimekuona. Asante kwa ujumbe wako. Pasi kumsahau bingwa ambaye anaitwa Gabriel Wanyonyi, anasema kwamba anafuatilia nikiwa maeneo ya Muhuma, ni kaunti ya Bungoma hii. Anafuatilia, unajua kule Muhuma ndiko nilikosomea masomo ya shule ya upili St Mary's Muhuma Secondary School.
Bila shaka.
Alafu kuna Haron Masika pia anasema kwamba anafuatilia. Labda kwa sekunde kadhaa kaka Fred, kama kuna jumbe upande wako.
Upande wangu anasema rafiki yako Augustine Kulecho Van Kulecho, mwana Manchester United, anasema kwamba hebu msalimu papa, tuliumia na yeye papa Ira ni mgaizi mwelekezi wetu.
Naam. Naam.
Sawa tu, anasema kwamba kaka nakupata vizuri, hebu msalimu mwalimu Makari. Yuaitwa mwalimu Makari huyo,
Naam.
Makali.
Bramwel Makari.
Mhm.
Anasema kwamba kazi nzuri, kaka Fredi, kazi nzuri, nikitokea maeneo ya Mautuma.
Mhm.
James, anasema James Waliaula anasema kwamba kuna mwanafunzi wa kidato cha nne, anawapongeza kwa kumfafanulia vyema hasa muundo wa sentensi. Kazi nzuri.
Naam.
Anasema kwamba kaka Fredi, mtatembea huku lini? Wapi? Taja tu wataja bwana.
Naam.
Dawati la lugha tutakuja tu. Huyu ni James Makuto.
Naam.
Samuel Apura, huyu bwana tulisoma naye, anasema kwamba kaka Fredi, mwambie Kefas ya karibu PSG.
Mhm.
Oh. Bila shaka PSG karibu makaribisho bwana.
Nimekaribishwa bana, napokea donge nono hapa.
Mwalimu Bramwel, anaitwa Mwalimu Samuel Apura.
Naam.
Na akitokea maeneo ya Yuko hapa hapa tu Kanduyi, japo ni makazi ya Matete. Jumbe ni nyingi, labda tu mwalimu kwa upande wake.
Kwa upande wako labda kama kuna jumbe mbili tatu ama wale ambao umewaeleza kwamba naelekea studioni, angalau wape salamu kabla hatujaondoka.
Kuna kaka mmoja pale mji wa Kimilili anaitwa Moses au Musa.
Naam.
Kijana ndo hunifanyia kazi ya uchapishaji nikitaka mashairi, vitabu.
Naam.
Naona pia ameniambia kaka, kongole, kazi nzuri, wasalimie walimu.
Naam.
Yule ndio labda amepata nafasi ya kusalimia, japo nikitoka nyumbani pia niambia ni wasabahi bana. Nilitoka nyumbani kwa baba na mama.
Naam.
Siku zote wavyele wetu hao ndio walituelekeza sisi.
Aha.
Babangu uniambia mahali sikufika mwanangu atafika.
Kabisa.
Sasa labda hajafika, mimi nimemwakilisha.
Asante. Bila shaka shule zitakuwa zinafunguliwa wiki ijayo.
Naam.
Shule za msingi, shule za upili, kuna wale ambao pia wapo kwenye vyuo mbalimbali wameenda likizoni, watakuwa wanarejea shuleni. Labda kaka Fred, kwa kauli kwa sekunde kadhaa.
Kama kawaida, wale wafuatiliaji wa Ndukuza Kaka Fred, usikose upande wa pili Amka na West FM kila siku ya Jumamosi, kwa maana ati Jumamosi, Jumatatu hadi Ijumaa au Jumamosi.
Naam.
Siku zote wakasema Kefas na Mwalimu Makari kwamba mwanamume hata ule njugu gorogoro nne kiasi gani, siku zote nguvu za mwanamume ni pesa.
Naam.
Tukutane Jumamosi ijayo.
Panawezekana kwamba kaka Fred alijaribu akashinda, ndiposa anatoa ushuhuda hapa moja kwa moja. Mwalimu Bramwel, labda una kauli moja kwa wanafunzi wanapotarajia kufungua shule, wazazi pia wapokee kauli kwa sekunde kadhaa, alafu tutoe kauli yako ya mwisho.
Naam, kabla kutamatisha, nakumbuka kwamba katika sentensi vile vile, samahani tu kuwarejesha nyuma, mwanafunzi ajue kubainisha aina za maneno katika sentensi, neno lipi ndio nomino, kitenzi, kielezi, vile vile ajue kubainisha makundi katika sentensi.
Naam.
Akijua hivyo ndivyo sasa atafikia sentensi sahili, sentensi ambatano na changamano.
Naam.
Sasa kwa kufunga tu, mimi nawatakia kila laheri, kwa sababu najua kwamba mmekaa nyumbani likizo, japo wengine wanasema imekuwa ndefu, wengine fupi.
Naam.
Hamna tatizo. Kila ambacho huu unafanya ukiwa kwamba kitu ni ama likizo hiyo ni fupi, yamaanisha kwamba uenda mbio ndio umalize shule mapema. Kumbuka hapo nyuma tulikuwa na janga la corona, tukawa kwamba muhula mmoja ni miezi miwili au mwezi mmoja na nusu. Unaona kwamba sisi wakati wetu tumekuwa tukisoma miezi mitatu, unakaa nyumbani mwezi mzima kisha unafungua tena. Lakini hawa sasa wanafunzi wetu, mimi nawashauri tu, mkiwa nyumbani, natumai mmekaa vizuri na mumeelekezwa vizuri mkiwa nyumbani na wazazi.
Naam.
Jua kwamba mzazi ndio mlezi.
Naam.
Vile vile wamekuwa wakimtambua Mungu wakienda kanisani au misikitini wakisali. Mkirudi shule sasa, usije ukachanganya vya nyumbani na nyuma shuleni. Unapoingia katika lango la shule, basi akili zako zote vile ulikuwa unafanya, labda unatazama runinga, burudani hapa na pale. Unajua kuna wazazi wengine ambao wanadekeza wanao, wanawapa burudani.
Naam.
Ukifika hapo kwenye lango la shule, ujue kwamba wewe ni mwanafunzi, wewe si mtu wa raia ama mtu wa kawaida kule nje.
Naam.
Uyalete mambo ya nje shuleni, kwa sababu huu ni mkondo wa lala salama kwa wanafunzi wetu wa kidato cha nne. Mtihani unaandaliwa ndivyo. Labda nilisahau si kusema kwamba mimi ni mtahini wa karatasi ya pili wa kitaifa.
Naam.
Huwa ninatahini mtihani hiyo. Na tunapofika katika mitihani unaona kwamba wanafunzi wanaandika hoja kwa kurusharusha tu. Tutapata siku labda nyingine tuje tuangazie namna vigezo ambavyo vinaangaliwa wakati wa kusahihisha. Sentensi ianze kwa herufi kubwa iwapo ni sentensi kamili, kamilika kwa kitone.
Naam.
Na kama jibu si jibu, si sentensi kamili, linaanza kwa herufi ndogo na mbele usitoneshe.
Naam.
Tutakuja kuyazungumzia hayo labda kwa njia ya simu, kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kajiado.
Aha.
Kwa nyinyi kunikaribisha hapa, wenyeji wangu, nimefurahi sana.
Asante.
Umenikaribisha makaribisho kwa moyo mkunjufu, mimi nasema asante.
Naam.
Na nikiwa huko vile vile huwa nachangia vipindi mbalimbali.
Naam.
Sasa nitakuwa huru mkinipigia simu na kipindi kama hiki, naweza changia upande mmoja mwingine. Vile vile pia ni mtunzi wa mashairi. Kuna diwani yangu ambayo naelekea kutoa yaitwa Dira ya Ushairi, ambayo imeandikwa Malenga wa Bara mwenyewe, ukipenda ndugu Mipasho au kaka Mipasho, Mipasho ya Makari.
Naam. Aha. Asante.
Asante.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Huwa wanasema kwamba kichango kuchangizana, imani kutiana, na Sheikh Msimatusi nyege ni kunyegezana. Mabingwa wamekuwa hapa studioni kuhakikisha kwamba tunafanikisha kipindi hiki cha Kiswahili kuanzia mwendo wa saa 4 kufikia sasa saa 5 na dakika 5 hivi. Itakuwa tunaingia kwenye kitengo kingine cha sehemu ya pili ya Dawati la Lugha, ambapo tutakuwa tunaangazia Fasihi andishi au fasihi simulizi, namna atakavyotuelekeza mwalimu Witkins.